Yes, mtazamaji wa Bona TV kutoka Golden Tulip, ambapo siku ya leo Shamsa Ford amepata dili la ubalozi mnono kutoka kwenye sabuni ya ngozi. Inaitwaje?
Trikona, Trikona.
Trikona. Je, gumu.
Trikona.
Okay, by the way, ushazungumza mingi kuhusiana na kukutafuta mpaka kupata hii bidhaa. Shamsa, kwanza, huu ni ubalozi wako wangapi tokea tumeanza kukufahamu?
Nifanya Azania, Tigo, Godoro. Unaweza kuwa kama wanne au watano kama sikosei. Yes.
Unasema walikufuatilia kwa muda, wakajua hauna skendo, hauna mambo mengi, wakakupatia ubalozi. Tumeona mabalozi wengi wanatambulishwa siku ya kwanza kwa shangwe, alafu baada ya hapo wanapotea, hawaoni tena wakitangaza zile bidhaa. Lakini pia baadhi ya mastaa wanapewa lawama kwamba wanakuwa wavivu kwenye kuposti. Kwako Shamsa, utahakikisha vipi unaitangaza hii bidhaa kuhakikisha watu inawafikia?
Kikweli nitafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu sitaki kuharibu, kwa sababu mimi naamini mwanzo wa kujuana ndo makubwa zaidi, mengine yanatokea. Kwa mimi sitaki kuharibu kibarua changu. Hiki ni kibarua. Sitaki kuharibu kibarua changu. Nitafanya kazi vile inavyotakiwa, nitahakikisha Watanzania wote inawafikia Trikona. Na mimi ndo navaa hilo jukumu. Yaani kwamba ikikuharibu ngozi yako nifuate mimi. Sababu naiamini.
Okay, wanatumia na watoto au ni watu wazima?
Hadi watoto wanatumia. Yaani kumbuka kwamba hii sabuni imetengenezwa na vitu natural. So kama vitu natural, mbona kuna tango, sijui kuna asali, kuna vitu vingi sana kwenye sabuni. Kwa hata mtoto pia anaweza kutumia.
Ulishawahi kushawishika mara ngapi mtu kukwambia labda Shamsa jichubue bwana?
Wengi sana, wengi mno, lakini wengi niliwagomea. Hapo nyuma pia nilishai kufuatwa na watu, Shamsa, sisi tuna sabuni yetu, tunataka wewe balozi. Nachukua kama hivi nilivyowaambia hawa, nikamwambia nipe sabuni kwanza nikatumie, nikiona inanifaa narudi kwako. Naona nikienda kutuna hii kitu sio. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona hapana, lakini hawa walivyonifuata, walivyonipa sabuni yao, nikaona hii ndo nilikuwa naitaka sabuni. Unajua mwenyewe unani hivyo sasa hivi nimeng'aa, umeona? Umeona ngozi ilivyokuwa ina uimara, inavyovutia. Sasa wewe Mtanzania unakubeji kukaa hivi hivi. Mdogo wangu tumia Trikona hiyo.
Mtatumia. Sawa. By the way, pia na shemeji yetu itakuwa anatumia Trikona.
Of course yes, lazima mume wangu atumie Trikona, why not? Na anazo tayari nimempa.
Ndio baada ya kuoga na kile kitanda mlichokipamba na hisi ndo aliogea Trikona. Okay, sawa. Siku za nyuma kidogo ule kusema kwamba yani hutaki tena mahusiano, wewe ni single hutaki. Lakini sasa hivi tunakuona umeingia kwenye penzi zito kwa sababu mpaka mambo ya kupamba kitanda na vitu kama hivyo. Nini tena kilikusukuma na ukashawishika kuingia tena kwenye mahusiano?
Moyo bwana ukomi. Yaani moyo ukomi na huwezi kukaa mwenyewe. Hivyo hivyo tunapambana, unaumia hapo, unaingia kwingine, hivyo hivyo mpaka kitu kieleweke.
Shemeji yetu sasa hivi sio maarufu na hapendi mitandao.
Hiyo wapeni mitandao sio maarufu, is very okay. Unampenda.
Mrefu mfupi?
Wewe mwanaume mfupi mimi wani? Mrefu. Mrefu mweusi. Na hivi anavyotumia Trikona sasa hivi anazidi kupendeza. Yeah.
Na hii labda akitokea ulimpa elimu yote kuhusiana labda na mahusiano yako yaliyopita ili asije akakuumiza.
Anajua, unajua sisi tena tu maarufu wanatujua kwa kuyaona, kwa kuyasikia. Kwa ndebu licha tu ya kumwambia, ni jibu tu mwenyewe amekaa na mimi ananijua, anajua hiki sipendi, hiki napenda, kwa anajua jinsi ya kunishika.
Kuna ex wako mmoja ambaye hatumfahamu, alikuwa ni mfupi.
Alikuwa ni mfupi. Zamani sana. Ndio maana tukudumu zamani mno, miaka kama 7, 8, 9 huko nyuma.
Na sasa anapenda sana kukununia yani. Anapenda sana kukununia yani kama ukimdisi.
Hapana, hajulikani. Huyo aliniacha kwa sababu nilimsave kwenye namba yake kiberiti.
Kwa nini msifu kibiri?
Mfupi. Kwa alivyoona vile alipopiga simu, alivyoona kaona du. Kuongea jambo.
Niliona Batuli alikomenti kwako. Akasema unamkosea shemeji wa zamani. Ukasema tena hapa ninaogopa kununiwa, nimetoka kununiwa juu.
Kusema shemeji alikuwa tunamtania mtu mwingine, msanii mwenzetu. Haikuwa sio shemeji, alisema tu mtu fulani.
Mapenzi ambalo lipo na hisi inawezekana hata wewe kodi hiki au kusubutu kumweka mpenzi wako pia kwenye bango.
Mimi kumweka kwenye bango
Penzi lako la sasa. Kwa jinsi unavyoona mahaba yananoga.
yananoga, nampenda, lakini unajua kila mtu ana njia yake ya kuonyesha mapenzi. Mimi kwa upande wangu hapana. Hela kwanza sina kumweka kwenye bango. And second, sijajua kama ndo yeye mpaka moja kwa moja. Unajua mtu unapoweka kwenye bango at least mume wako, una uhakika naye. Sasa mimi bado hatujaoana, sijajua tuna ni safari yetu tunaenda wapi. Namweka kwenye bango afu kesho akatokea mwingine.
Aka
Okay. By the way, kinachoendelea pia mtandao unakiona Kajala anavyowekwa kwenye bango na Harmonize. Labda kwa mfano ni wewe, labda ex wako mmoja akawa anafanya vitu kama vile nini, una take action kitu gani hapo?
Kikweli kwanza mimi namsupport Harmonize. Unajua sio mbaya kuongea hisia zako. Ukiwa unampenda mtu umemkosea, mwambie, mwelezee. Yesu wa kwanza kukosea. Binadamu wengi wanakosea, Yesu wa kwanza kukosea. Kwa kama amekosea na amejua alichokosea na bado anampenda yule mwanamke, wewe unadhani Harmonize anakutana na wanawake wangapi wazuri? Lakini why anaendelea kumbembeleza Kajala tena kwenye media wazi anajionyesha? Ina maana kajutia aliyoyafanya, anampenda. Kwa hiyo anatakiwa apewe nafasi. Kajala ajibu kumsikiliza. Binadamu ndo hao, wanaume ndo hao.
Ongea basi na Kajala mwanamke mwenzako.
Mimi nitaongea naye, nitamtafuta Kajala, nitaongea naye ajabu kufuata moyo wake, asiangalie watu watamcheka au watamuona mjinga, angalie furaha yake iko wapi. That's it.
Na bango la Dazama uliliona la Valentine ile la Zamara. Na ilikushtua maana ili trend sana.
Next question please.
Why tulizungumzie kwa sababu sasa hivi fashion ni bango.
Next question please.
Dafaiza vipi?
Yupo.
Mara mwisho mmeonana lini?
Niliongea naye mara mwisho ilikuwa ni kuhusu issue yangu kumpa posti hivyo. Yeah.
Na wamekusupport. Sawa. Shamsa, unaonekana ushikaji ama urafiki wako na Max unakuwa ni mkubwa hata kama mkiachana. Tunaona kwa Chidi, tunaona kwa Nei, sawa. Lakini pia inasemekana kwamba Shamsa hatokagi mazima. Yaani kuna vitu vinaendelea chini chini.
Na wewe mimi nikitoka nimetoka. Yaani wote ni unajua kuachana sio ugomvi, sio wadoi. Mmeshindwana basi baki marafiki. Kwa we are good friends. Yaani siudigi nyuma. Yeah.
Sawa. Bibi wako sasa hivi hapa unasema mrefu umekolea. Ni mtu ambaye tayari ana mahusiano mengine ama yupo na wewe?
Yupo na mimi tu. Na hata kama kiwa na mwingine atatoka. Si unajua siku hizi hamna mtu wa peke yako. Tuna banana humo humo.
Huyo naye msevuje?
Hey, my man. My man.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho natamani ukizungumze kuhusiana na jina hili
Trikona. Watu yeye Waswahili tunaomba tabu. Trikona, hebu sema trikona.
Trikona.
Yes.
Mabosi zako waliamua kutoa jina ambalo linaendana na bidhaa. Hongera kwa hilo.
Asante kwa kweli. Jina ni nzuri sana la kipekee, alifanani na mtu yoyote.